Mafarisayo walimwendea Yesu wakamuuliza, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe?" Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, "Musa aliwaamuru nini?" Wakasema, "Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha." Yesu akawaambia, "Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe." Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, "Kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini." Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa." Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Neno la Bwana. Ndugu zangu, karibuni tutafakari maneno ya maandiko matakatifu ambayo tumeyasikia hivi punde. Kama nilivyotangulia kusema, leo tunaadhimisha Dominika ya 27 ya mwaka B wa Kanisa. Na humu tumesikia Kristo mwenyewe katika somo la Injili akisema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao." Mimi na wewe hapa tulipo ni watoto, si ndio? Watoto mpo? Basi kama ambavyo Kristo ametuambia, waacheni hao sasa watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa kuwa watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Tunatambua ya kuwa Mwenyezi Mungu anatupenda sisi watoto, si ndio? Ni kwa nini anatupenda? Kwa nini Mungu anatupenda sisi watoto wadogo? Eti kwa nini Mungu anatupenda mpaka anatufananisha ya kuwa sisi watoto wadogo kwa kweli tumekwisha kutayarishiwa ufalme wa mbinguni? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya unyofu wa ndani tulionao. Sisi ni wanyofu, Hatuna mambo ya kuweka au kutunza mioyoni mwetu. Mama, baba akikuchapa kidogo, akikuzabua kidogo, hapo akakupa pipi, unanyamaza na unaendelea kupiga stori, si ndio? Tunasahau yote kwa muda mfupi. Sisi ni wanyofu. Mtuombee sasa na sisi ambao ni wakubwa, tuige mfano wenu huo wa unyofu. Sio kwamba tukigombana mimi na wewe nikae na wewe nikutunze nikubebe ndani ya moyo wangu. Hapana. Tukishaombana msamaha yanaisha, ili tuepukane na ile dhana kwamba nimekusamehe lakini sitafanyeje, sitakusahau. Tuiache hiyo. Kristo anapofananisha ufalme wa mbinguni na sisi watoto wadogo, tujikumbushe Kristo aliye mwasisi wa sakramenti za kanisa alitupatia sakramenti ngapi? Alitupatia ngapi? Kwa hiyo kanisa lina sakramenti ngapi? Kwa hiyo kuna sakramenti saba za kanisa. Ya kwanza,
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, Kitubio, Upako Mtakatifu wa wagonjwa, Daraja Takatifu la Upadre,
ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba na ya mwisho.
ndoa
Sio ndoa tu,
takatifu.
ndoa nayo ni takatifu kama ilivyo kwa daraja takatifu. Katika hizi sakramenti zote saba, wataalamu wa maandiko na wanateolojia wameweka katika makundi matatu. Tunayafahamu makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la sakramenti za kumuingiza mtu katika Ukristo. Kundi la kwanza,
Sakramenti za kumwingiza mtu katika Ukristo.
hilo ndilo kundi la kwanza. Na kundi la pili ni sakramenti uponyaji. Sakramenti za nini? Na kundi la tatu na la mwisho ni sakramenti za huduma. Turudie tena, ni sakramenti. Katika sakramenti za kumwingiza mtu katika Ukristo ziko tatu, ni zipi?
Ubatizo,
Tujibu sasa kwa uchangamfu hivyo hivyo.
ubatizo, Ekaristi Takatifu,
Hizo ndizo sakramenti za kumwingiza mtu katika Ukristo: kipaimara na ubatizo, kipaimara na Ekaristi takatifu. Na sakramenti za uponyaji ziko mbili, nazo ni zipi?
Kitubio la Upako Mtakatifu
Kitubio na mpako mtakatifu wa nini?
wagonjwa.
Haya, niwaulize, nani kati yetu ameshapakwa mpako mtakatifu wa ugonjwa? Anyoshe mkono. Bado hatupo, si ndio? Hatujawahi kuupata hiyo sakramenti, tunaikimbia, si ndio?
Hapana.
Haya, sakramenti au kundi la mwisho ni sakramenti za huduma ambazo ni zipi? Daraja takatifu ya upadre na ndoa takatifu. Sakramenti zote hizi, hasa tukiangalia hii ambayo leo Mungu anatufundisha. Leo Mungu anatufundisha juu ya sakramenti ya ndoa takatifu. Turudie tena, anatufundisha juu ya nini?
Sakramenti ya ndoa takatifu.
Ambayo kwayo wazazi wetu wanaishi, si ndio? Na sisi tumetoka huko kwenye nini? Ndoa takatifu katika maisha ya familia, ambapo familia, tukisema familia ni baba, mama na nini na watoto. Kwa hiyo na sisi tumetokana na ndoa kutengeneza familia. Sakramenti zote hizi, Hasa hizi za huduma zina uzito sawa, daraja takatifu ya upadri, lakini pia ndoa takatifu. Ni kwa nini zote zina uzito sawa? Kwa sababu zote ziko kwa ajili ya kuhudumiana, kusaidiana. Anayekuwa padri anakuwa padri sio kwa sababu yake mwenyewe awe padri, ila kwa sababu ya watu wengi aweze kuja kuwasaidia, kuwahudumia. Ndio maana hata sisi tupo ili kuwahudumia. Muda wote kuna shida unatuita, tunakuja. Hata ikiwa usiku tunakuja. Lakini niwaulizeni, sakramenti hizi mbili za huduma zina uzito sawa, lakini sio sawa sawa. Zina uzito sawa, lakini sio, na hivi kuna sehemu hatutendei haki. Haiwezekani daraja takatifu ya upadri uipate baada ya kusomea au kuisotea miaka 9. Na ndoa ndivyo ilivyo,
Hapana.
ndivyo ilivyo. Walianzisha darasa la uchumba au mafundisho ya uchumba miezi 9, watu wakapiga kelele sana. Miezi 9 tu. Mwingine anakomaa miaka 9 anapambana na upadri. Ni haki kweli hapo?
Hapana.
Ni haki? Twende sasa, tunaokuja tuje tukadai hiyo haki, tuseme jamani, kama upadri wanaweza kasomea miaka yote hiyo na ndoa tuhangaike kwa mafundisho miaka kama hiyo hiyo, kwa sababu ni maisha unayoyachagua. Ukishayaingia umeingia ni moja kwa moja, hamna kurudi nyuma tena. Tuwaombee kwa namna ya pekee siku ya leo wazazi wetu ambao wanaishi katika sakramenti hii ya ndoa takatifu, ili kama kuna sehemu walikuwa wamesahau, walikuwa wanataka kukengeuka, basi warudi kwenye ile asili ya ndoa takatifu, ndoa halisi aliyeianzisha Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo na kama tulivyosikia. Mmenielewa? Tufanyeje kazi yetu sisi watoto? Tuwaombee wazazi wetu ambao wako katika maisha ya ndoa takatifu, ili waendelee kudumu katika kuishi ile asili ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia tangu mwanzo, na sio waendelee kupotoka kwa sababu ya dunia ya leo, kwa sababu ya mambo mapya mageni yanayokuja. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea wale ambao hawana akili. Mnawajua? Mnawajua? Vimeanzia kule kwa wazungu kule, kumbe na wazungu hawana akili, tunawazidi mbali. Wewe ulishakusikia au ulishawahi kuona mwanaume na mwanaume wanaoana kanisani? Wale wanaanza kuishi hivyo, mwanamke na mwanamke wanaoana, wanabishana pete kanisani. Hao si wajinga kabisa wa mwisho, hao wapumbavu kabisa. Tuwaombee na hao, ili huyu shetani ambaye amewazunguka anawalaghai aweze kuwaachia mara moja. Na kwa sababu tumehakikishiwa ya kuwa sisi watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wetu, basi hata sala zetu zinafika moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu pasipo kupindapinda. Tunapowaombea zinafika moja kwa moja. Tuendelee kuwaombea ili hawa wanaokengeuka warudi kwenye mstari, bila kusahau kuwaombea wazazi wetu, wao waendelee pia kudumu katika ndoa takatifu, wakiyaishi yale ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyaamuru yakawe hivyo, nao waendelee kuyaenzi, na kesho kesho kutwa waendelee kuturithisha sisi. Lakini pia na sisi watoto wadogo, kuanzia sasa uanze kuendelea kuwa unamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uje uwe kile unachokitamani. Kama unataka kuwa sista, uendelee kumwomba Mungu aendelee kukuongoza. Kama unataka kuja kuwa padre, uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukuombea, aendelee kukuombea ili uje uwe kile unachotaka kuwa. Kama ndoto yako ni ya kuwa padre, brother, ni ya kuwa daktari, ni ya kuwa nesi, ni ya kuwa mwalimu, Vyote hivyo uendelee kumkabidhi Mwenyezi Mungu, akuazidi kukusindikiza, aendelee kukusaidia, akiendelea kukuongoza katika yale ambayo unatamani yawe hivyo. Na tunapokuwa kule shuleni tusisahau, kabla ya kuanza masomo yetu tunaanza na Mungu, na tunapomaliza masomo yetu tunamaliza na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.